Habari ndugu zangu katika imani, nawasalimu kwa jina la Mwenyezi Mungu. Mbele yenu tunauona hapa mti huu, mti kwetu tunauita mkoma au mkomeshaji. Mkoma au kila kabila linaita kwa jina lake, lakini mkoma sisi tunauita mkomeshaji, na kazi yake ni kukomesha mambo mbalimbali, ikiwa ni kesi, iwe ni tabia ya kukojoa kitandani, unakuja katika mti huu na kuomba, naomba leo kijana wangu anakojoa kitandani, au ni kama we mwenyewe mtu mzima changamoto ya kukojoa kitandani, unasema naomba katika mti huu wa mkoma kuanzia leo naomba nipate dawa ya kukomesha tabia ya kukojoa kitandani. Pengine huenda ikawa imechangiwa na changamoto za kishetani. Utaenda kwa shehe yoyote mmoja aweze kukuandikia kombe moja tu, dua yoyote ile, ikiwa ni Khiraswi, Ayatul Kursi, Alhamdu na mambo mengine, isipokuwa sura yoyote tu atakayokuandikia moja tu inatosha. Atakuwekea kombe la kunywa, lakini baada ya kufika katika mti huu utaomba kukomesha tabia hiyo, kwamba naomba nikomeshe tabia ya kukojoa kitandani. Utachimba mzizi mmoja. Baada ya hapo, kisha ule mzizi utasaga, utakuwa unga, utachoma asubuhi kabla ya jua kuchomoza na jioni kabla ya jua kuzama. Utafanya zoezi hilo kwa muda wa siku 7. Inshallah, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, hiyo tabia itakoma. Acha hiyo koma, mkomeshaji au mkoma huu una tunda fulani kama hili hapo unavyoliona hapo juu, hili tunda hili mti uko namna hii, lakini pia una asili kama ya miba miba kama unavyoona hapa. Ndio unaitwa mkoma au mkomeshaji, kinasema mkoma vikali, yote sawa. Kama tabia ya mtu anakufatafata katika mambo yako, unatumia kuchoma mti huu, kisha ule moshi unajifukiza kwamba fulani leo akome kufanya fanya namna, na atakoma vikali. Na sivyo ukiomba pia, kama anakufanyia ubaya uweze kumrudia mwenyewe, huu utamkomesha vikali kama unavyoitwa wenyewe. Kazi yake ni kukomesha tabia fulani kwa ukali. Hakika Mwenyezi Mungu ameupa uwezo mkubwa na unafanya mambo mengi yanayohusiana na swala zima la kukomesha. Asante, tulizike na hicho.